Yakhumureba ifwe bandu baliye khutilakho futi finga fitaru vitu tatu. Ukigusa hiyo kitu omundu musaza Muluya wa marango mleiwe na atakumaliza. Kitu ya kwanza, hapana kusa shamba ya Muluya. Hapana fanya nini? Kwa hiyo Faruku, ile mashamba umefukuza watu Chepsaita, ujue umekuza sehemu nyeti ya Muluya. Mtu hawezi kuuza shamba yake hapa, anue shamba huko na wewe ufukuze. Hapana kusa lile. Shamba ya nani? Kitu ya pili, hapana kusa mtoto ya Muluya. Sio? Hata mama no likara manongelo kuruka. Olro mudala kubirango mwana wu mulyango mumwo zolarla no mwigo. Zolarla no mwigo. Ai. Ai. No. Bana bari Faruku yezile mwana wa bandu fe basoma. Andanja alikuwa na PhD was a doctor. Lakini kheli usakana khena khasoma. Wina wundi ora khomosa. Kangwana PhD kurla wefu ana wasoma. Sina principal. Anawabirangare dance, dance, tuzunguka nione, zunguka nione bashe. Msasa usunyango mwana asunguke. No mwanaume anaambia mwanaume mwingine asunguke. Anataka kuona nini? Hiyo si ni aibu? Hiyo si ni madharau? Sasa huyu mtu ametanzia Farouk, kama mnaweka yeye aende mbunge, si kazi yake ni kuzunguka tu huko kwa bunge, akizunguka akitanzia Farouk. Bantu babereshe bunge na ubera Chepsaita lakini nasi Farouk. Kwanza CDF yenu itakuwa inamanikiwa kutoka wapi? Chepsaita. Kwa hivyo usiguse mtoto wa nani? Chusi mwahalala anaweka viongozi wetu wapike makoti chini, wafunge macho, na Faruku atafunga macho. Anaangalia. Atafunga macho. Faruku ni bishop wa kanisa gani? Nompenda, numwesie, nomwaushi, no mundu wa kanisa gani? Ako na kanisa? Yeye ni bure sana, si ndio? Ya mwisho ambaye kitu ya tatu kwa Mluya huwezi kusa ni nini? Ni nini bwana? Omukazi wa ai wakutira kumukazi wa Mluya alakhwira. Hapana kusa, hapana kusa bibi ya Mluya bwana. Bibi ya Mluya hapana kusa bibi. Bibi hiyo hapana kusa. Afadhali wewe iba pesa yangu, iba ng'ombe, mahindi kwa shamba, mbuzi, lakini bibi wacha. Bwana mrembe. Mrembe hali. Ukazaa nao watoto wawili. Umefukuza msichana wetu, anakaa Muhonje, anauza sukuma. Umeambia watoto wako wakipita na gari kwa mama yao wasimsalamie, alafu unakuja kwa mashamba yetu kukuja kuniambia. Faruku, wewe toa bibi yako kwa soko kwanza, peleka nyumbani ndio uje hapa, la sivyo tunakutangazia hali hatari. Anadharau hatari huyo bibi na mtari. Huyo msichana ambaye Faruku ametesa na mtari kule mtari chakula. Kwani hamjui? Hii kilio anajifanya anajua kuongea. Bwana alifundishwa na nani? Si alifundishwa na huyo bibi? Mimi nakwambia wewe Faruku, toa bibi yako Muhonje, peleka nyumbani, chengea nyumba, patie yeye gari, atembelee ndani. Ama wewe ni devil worship unaambiwa usiweke bibi kwa boma. Atukiweka bibi kwa boma utakufa. We are putting your notice. Toa bibi kwa soko. Hapana cheza na wasichana yetu bwana. Hapana cheza na wasichana yetu bwana. Sumurana naso ngari nateka ino. Arebere mukhwasi we. Ulize bibi mtoto wetu iko wapi? Emuhonje. Ndio unaona Waluya. Ndio unaona Waluya sisi tuko na tabia mzuri sana. Hata ukikosana na bibi na amezaa watoto, akiamua kukaa kwa boma, so mumba shangeo. Amenyao ita, alio vile ita, sisi hatujui kufukuza bibi. Uwe vile kumkhasi bana ni uwo forever and ever. Amen.